Tunaelekea katika kaunti ya Garissa. Wakazi wa kijiji cha Bulla Masalani viungani mwa mji wa Garissa wanalalamikia kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power kwa masaibu wanayoyapitia ya kusalia kwenye giza kwa muda mrefu licha ya wao kulipia huduma hizo. Wakazi hao wanasema gharama ya umeme imesalia kuwa juu ilhali hawapati huduma hiyo na kutaka kampuni ya umeme kufanya mabadiliko ya jinsi wanavyotoa huduma kwa wateja wake. Katika kituo cha biashara cha Bula Mzuri, wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa baada ya bidhaa zao kwenye majokofu kuharibika huku umeme ukipotea kwa siku kadhaa eneo hilo. Aidha, majumba ya ibada pia kama misikiti imelazimika kutumia mtambo wa jenereta kufanya sala zao za kila siku.
Naomba watu ya power kama mashini yao mbaya atengeneze, atafute mashini nyingine ambayo ya kusaidia na raia. Ya raia umeungua.
Tuko na shida na stima. Stima tumekaa siku 5 kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 13 hatukuwa na stima. Tukiwapigia simu wale wa customer wa Kenya Power, pengine hawashiki ama wakishika wanasema tutatuma wenye wanashughulikia ama watakutumia namba ile namba umepewa, ukimpigia wanakwambia mimi sifanyi kazi, wapigie wale wa ofisi.
Tuko shida sana pa fridge. Kila siku stima yetu hakuna, fridge imeharibika. Hata tukitoa pesa kila mwezi tunatoa pesa kila mwezi tunatoa, hakuna Powerlight. Tuko shida nyingi, tumeenda mara moja mara tatu tumeenda kwa Powerlight, hakuna kitu ametusaidia.
What's the point of me paying 29,000 and I don't get the service? I paid about, and I have the reference now. I recall a week ago I paid 29,000 and I'm not getting the services. The services I'm paying for is the services that has been cut off every minute and second. I'm suffering.